ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Fakhtar akhi lmuslima lak, chagua ndugu yangu Muislamu kwa ajili yako, wali auladik, na kwa ajili ya watoto wako, aswadiqa saliha, rafiki ambaye ni mwema, alladhi tajammala bisifati lhamidati, rafiki ambaye amejipamba na sifa ambazo ni nzuri. Yuhibbuka lillah, kwanza rafiki yule atakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayansahuka lillah, na atakusaidia kukupa nasaha, kukupa mawaidha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuinuka ala albirri wal khairi, atakupa msaada juu ya mambo yaliyokuwa ya kheri na juu ya mambo yaliyokuwa mema. Alladhi yardahu Allahu jalla wa ala, rafiki ambaye anakubalika na kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad qala jalla wa ala fi hadithihi alqudusi, kwani hakika amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye hadithi ambayo ni maneno yake matukufu, wajabat mahabbati, yamelazimika mapenzi yangu, lilmutahabina fiya, kwa wale wanaopendana kwa ajili yangu mimi. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anayazungumza maneno haya katika hadithi al-Qudusi ya kwamba mapenzi yangu yamelazimika kuyapata nani na nani? Wale ambao watapendana kwa ajili ya mimi Mola wao. Walmutajalisina fiya, na wale ambao watakuwa wanakaa kwa ajili yangu mimi Mola wao. Walmutazawirina fiya, na wale ambao wanatembeleana kwa ajili ya mimi Mola wao. Hawa wamewajibika kuyapata mapenzi yangu. Wapenzi katika imani, mapenzi yamegawanyika, mapenzi yako aina mbalimbali. Hata wale ambao ni waovu, wakati mwingine unaweza kuwakuta watu wawili, ukimuona fulani umemuona fulani, na ukimuona fulani umemuona fulani, hawaachani. Kwenye pombe wapo pamoja, kwenye bangi wapo pamoja, kwenye miraa wako pamoja, kwenye mugoka wako pamoja. Ukiwaangalia ni marafiki wa chanda na pete. Hawa ni marafiki kweli, lakini wanapendana kwa ajili ya kumuasi Allah jalla fiula. Lakini marafiki wale ambao Allah anasema wamelazimika kuyapata mapenzi yangu mimi Mola wao, ni wale marafiki ambao ukiwaona wanapendana kwa ajili ya Allah jalla fiula. Ukienda kwenye majalisi ilmi, vikao vya kuisoma elimu ya Allah, unawakuta wapo pamoja. Ikiwa masala ya kiibada, unawakuta wapo pamoja. Ikiwa ni masala ya kumtembelea mgonjwa, wapo pamoja. Hawa wamewajibika kuyapata mapenzi ya Allah jalla fiula. Ni hadithi ambayo ni sahihi. Ibn Hibbani kaipokea hadithi hiyo kwa nambari 575. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4331. Wakati qala sallallahu alayhi wasallam, na hakika vile vile amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, almutahabuna fillahi, wale wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fi dhillil arshi, watakuwa wapo kwenye kivuli cha arshi ya Allah, watakuwa wapo kwenye kivuli cha kiti cha ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Yaghbituhum bimakanihim annabiyuna washuhada, watakuwa wanapatamani mahala waliopo, mahala hapo waliopendana kwa ajili ya Allah jalla fi ula, manabii Na wale mashuhada waliokufa katika kuitetea dini ya Allah watakuwa wanawatamani anbiyaullah ashuhada, wanatamani waliopo pale marafiki walipo. Wewe unafikiri ni daraja ya mchezo, Sheikh? Mpaka mtume mwenyewe yule aliyepigana pia kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, akafa kwa ajili ya Allah, atakuwa yupo pembeni pamoja na mtume, wanatamani sehemu waliopo marafiki waliopendana kwa ajili ya Allah. Lakini leo rafiki wetu tunapendana kwa ajili ya nini? Ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kulijua hilo kwamba hawa marafiki wapo tayari katika kupendana kumuasi Allah jalla fi ula, watafute walevi wawili. Nafikiri nikisema walevi watu wananielewa, eh? Wanywa pombe au wale ambao kwamba wenye kutumia uraibu. Uraibu mnanielewa, eh? Yaani wanatumia vitu fulani vya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapokuwa wapo katika mazingira ya akili zao zipo sahihi, mlevi huyu anapokuja kwa mlevi mwenzake amwambie ya kwamba ndugu yangu, leo naona nyumbani kumelala paka kule jikoni, kwa hiyo ina maana sina chochote, naomba unisaidie tu 500 nikanunue nyama pale nusu, angalau niangalie na kijiugali nile pamoja na wanangu. Mlevi yule hayuko tayari kumsaidia mlevi mwenzake. Lakini mlevi yule yule aliyemnyima 500, wanapokutana sehemu ya yule mama pima pale kwenye pombe, atakapomwambia leo, ah bwana, mimi leo naona sina kitu, anamwambia kunywa mpaka umwage, bili juu yangu. Kweli si kweli? Ndio ujue hawa si marafiki, hawa ni wanafiki. Hakuna urafiki hapo shehe. Lakini marafiki ambao wenye kumcha Allah na kumuogopa Allah, wanapopatwa na mitihani na matatizo, wakaenda kutembeleana, ndugu yangu, kuna moja mbili tatu. Ah, usihofu kama nilo ndugu yangu, wewe andika kwamba limekwisha. Hawa ndio marafiki shehe. Sasa watu hawa siku ya Kiyama ndio watakuwa chini ya kivuli, chini ya kiti cha ufalme cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka manabii pamoja na waliokufa kwenye kumtetea Allah wanatamani ile sehemu waliopo marafiki wale. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Ibn Hibban kwa nambari 577. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3019. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, yani pokezi nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yaqulu yawma alqiyamati, hakika ya Mwenyezi Mungu atasema siku hiyo ya Kiyama, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale ambao waliokuwa wakipendana kwa ukubwa wangu na utukufu wangu, yani walikuwa wakipendana kwa ajili ya mimi Mola wao. Allah ananadi, anaita kwenye uwanja ule, alyawma adhilluhum fi dhilli, leo nahitaji kuwaweka kwenye kivuli changu watu hao. Yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu mimi. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim, hadithi kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2566. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Mukhtasari al-Uluwi kwa nambari 56. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, almutahabuna lillah, wanaopendana kwa ajili ya Allah, humul ladhina, ni wale ambao kwamba yajtamiuna liajli taa, wanajumuika na kukusanyika kwa ajili ya kumtii Allah. Tajmauhum min ghairi arhamin, wanakusanyika pasi na udugu na pasi na ufamilia. Tuelewana Kiswahili eh? Hawakusanyiki kwa sababu nyingine, wanakusanyika kwa ajili ya Allah, sio kwa sababu ya ukaraba, eti kwa sababu ya ufamilia bainahum, baina yao, wala ansabin, wala sio kwa sababu ya nasaba. Bwana yule ni ndugu yake baba yangu, yule ndugu yake mama yangu. Hawakusanyiki hivyo, wanakusanyika kwa ajili ya nani? Allah jalla fi ula.
Wala alaqatin maliya, wala hawajumuiki na kukusanyika pamoja kwa sababu ya mafungamano ya kifedha na kimali. Kama leo tunavyowaona watu wanakaa sehemu fulani, wanakunywa chai pale, ukija ukiangalia yule ni mzito, huyu naye ni mzito, yule ni mzito. Maana yake utajiri na ile mali ndo wamewafanya wawe karibu. Huu sio urafiki, shekhe, hii ni biashara. Urafiki ni yule ambao mtakutana kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yataawanuna ala albirri wattaqwa, wanasaidiana juu ya wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yataawanuna ala alithmi waludwan, na wala hawasaidiani juu ya kumkosea Allah na kupanga uadui hata siku moja. Qala shair, namaliza khutba yangu, amesema mshairi mmoja, haya maneno yaweke sana kwenye bongo lako na akili yako, yawe ni akiba, huenda baadaye ukayatumia. Anasema mshairi huyu, idha lam ajid khillan taqiyan fawihdati, ikiwa sitopata rafiki mcha Mungu, rafiki mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi kuwa peke yangu mimi aladhun wa ashha, ni bora na inapendeza zaidi, min ghawiyin uashiruhu, kuliko tajiri au kuliko yule ambaye ni rafiki muovu mbaya ambaye nitafanya naye urafiki. Huyo ni mshairi anasema, Sheikh, ikiwa nitakosa rafiki mwenye kumjua Allah mcha Mungu, basi kule kukaa peke yangu ni bora zaidi na inapendeza zaidi kuliko kufanya urafiki na yule rafiki ambaye ni muovu, rafiki ambaye ni mbaya. Wa ajlisu wahdi lilibadati amina, na nikae peke yangu kwa ajili ya kuifanya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa na amani. Aqarrun liaini, ndiyo kiburudisho cha jicho langu, min jalisin uhadhiruhu, kuliko ambaye rafiki nitakaa naye napewa naye onyo, napewa naye tahadhari.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.